Niwapongeze waandaaji wa kongamano hili ambao ni Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ya Tanzania, yani TanTrade, na nawapongeza sana kwa kuamua kufanyia katika mkoa wetu wa Singida. Mimi nimefarijika sana. Hongera sana kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kazindulia hapa mkakati wa kuonyesha kwamba serikali imeamua kuwekeza ili kuona kwamba tatizo la mafuta ya kula Tanzania inakwisha. Alikuja kufanyia maamuzi hapa Singida. Na ninyi leo tumekusanyika hapa makundi yote ya processors, wakulima katika mkoa huu wa Singida. Mimi nawashukuru sana. Naamini wananchi wangu watafaidika ambao wamefanikiwa kufanyika kwa jukwaa hili la wadau wa zao la alizeti. Kama nilivyofahamishwa kwa jukwaa hili linahusisha mikutano ya biashara, yani B2B, ambapo wazalishaji wanakutanishwa na wanunuzi katika ngazi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha wazalishaji wanaunganishwa na soko. Aidha, jukwaa hili vile vile linahusisha mafunzo ya teknolojia kwa wazalishaji ili kuhakikisha uzalishaji wa alizeti unaongezeka pamoja na maonyesho ya wadau mbalimbali walio katika mnyororo wa thamani. Aidha, niwashukuru sana waandaaji kwa kuamua kutekeleza jukumu hili katika mkoa huu wa Singida kama nilivyosema. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nimeambiwa kuwa mkutano huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya EU, uliotolewa kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, ambapo mradi unatekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo, Shirika la Viwango TBS na TanTrade pamoja na sekta binafsi kwa lengo la kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye mnyororo wa thamani na changamoto zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa zao la alizeti. Jukumu hili la leo ni lengo la kuhakikisha ongezeko la uzalishaji wa alizeti ili tuweze kupata soko la uhakika ndani na nje ya nchi, hasa kwenye soko la nchi za SADC. Ndugu washiriki, jukumu hili linatekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia taasisi yake ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara, yani TanTrade, ambayo inashirikiana kwa karibu sana na Chama cha Wasindikaji wa Alizeti Tanzania, yani TASUPA. Ndugu washiriki, sekta ya alizeti imeanza kuonyesha mabadiliko kutokana na uamuzi wa serikali wa kutoa motisha ya kikodi katika uwekezaji, jambo ambalo limehimiza uwekezaji wa ndani ya nchi kwenye viwanda vya sekta ya mafuta ya alizeti. Vile vile kutoa upendeleo katika mabadiliko ya tozo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa ndani wa mafuta ya alizeti. Maboresho kwenye sekta ya kodi na biashara yameondoa kodi ya ongezeko, yani ongezeko la thamani, yani VAT, kwenye vifaa vya kuchakata mazao ya kilimo ikijumuisha vifaa au mashine za kukamua na kusafisha mafuta ghafi ya kula, ambapo itasababisha uzalishaji wa mafuta ya alizeti uwe wenye bei shindani sokoni. Aidha, kuondolewa kwa tozo ya kodi ya VAT kwenye mashudu ya alizeti kumeimarisha uchumi wa wachakataji au wasindikaji wa mafuta ya alizeti, huku uamuzi wa kutoa asilimia 10 kwenye mafuta ghafi na asilimia 25 kwenye mafuta yaliyosafishwa kutoka nje ya nchi unasaidia sana kwa mafuta yanayozalishwa nchini kuhimili ushindani wa soko. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mabadiliko ya kodi na tozo yamebadili taswira ya sekta nzima kwa kusaidia wawekezaji kupata mbegu chotara, uchakataji, usindikaji na wawekezaji wengine katika sekta ya alizeti. Sekta ya mbegu imekuwa ya kwanza kuitikia kwa kununua mbegu chotara toka nje ya nchi, na serikali tayari imeshalifanyia kazi swala la upatikanaji wa mbegu kwa kuipa wakala wa mbegu hawa wenzetu ASA jukumu la kuagiza mbegu za alizeti kutoka nje ya nchi, ambapo kwa hatua ya awali nimejulishwa kuwa wakala wa mbegu ASA amekwisha tangaza zabuni kwa ajili ya kupatikana kwa kampuni itakayosambaza mbegu hizo. Nina hakika watafanya mapema kwa sababu huu ndio msimu wenyewe, mwezi wa 8. Sasa hivi kinachofanyika ni maandalizi ya mashamba. Jitihada nyingine katika eneo la mbegu ni kuiongezea ASA uwezo wa kuongeza uwekezaji kwenye kilimo cha mbegu ya alizeti. Hatua hii ni muhimu sana kwa sababu changamoto kubwa katika uzalishaji wa alizeti ni upatikanaji mdogo wa mbegu bora za zao hilo. Kwa mfano, mkoa wa Singida peke yake unahitaji kupata mbegu bora za alizeti. Kwa mwaka huu tumefanya sisi tathmini kiasi cha tani 1194 Ili kutekeleza mkakati wake wa kulima ekari 596,909 katika msimu huu wa 2021 2022. Sisi tumeandaa mkakati ambao niliona ni sio baya nikatembea nao wa kilimo cha alizeti kwa mwaka huu. Baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuzindua mpango huo wa kilimo cha alizeti, sisi kama mkoa tumekaa tumetengeneza mkakati huu ambao unaonyesha kwanza kiwango cha ardhi ambacho tunakihitaji. Ndio nimesema tuna 596,000 ekari ambazo zitalimwa katika mkoa wa Singida, na ekari hizi zinahusisha maeneo ya wakulima mmoja mmoja. La kwanza, zinahusisha maeneo ya halmashauri ambayo halmashauri imetenga kwa ajili ya wawekezaji, lakini zinahusisha maeneo ya wawekezaji wakubwa wenye maeneo yao ekari 2000 3000, lakini zinahusisha maeneo yaliyotengwa na halmashauri kwa ajili ya vijana kwa ajili ya kilimo cha block farming. Kwa pamoja ndio tunapata hiyo jumla ya ekari 596,000 ambazo ziko tayari na zinahitaji mbegu tani 1194. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo sasa, uzalishaji wa ndani unakidhi asilimia 43 tu, yani kwa maana kinchi. Aidha, nchi inazalisha tani 270,000 za mafuta kwa ya kula kila mwaka na kuagiza nyingine tani 600,000 kufidia pengo hilo. Ili kukabiliana na changamoto hii, mikoa ya Dodoma, Singida, Simiyu na Manyara imepewa jukumu la kipekee la kuhakikisha inaongeza uzalishaji wa alizeti katika msimu huu wa 2021 2022. Katika kutekeleza jukumu hilo, sisi wa mkoa wa Singida tumejipangia kuzalisha tani 581,986.3 za alizeti kwenye ekari 596,909 zitakazolimwa. Kiasi hiki cha tani 581,986 cha alizeti tunatarajia kitasindikwa na kutoa mafuta kiasi cha tani 242,500 ambayo ni sawasawa na asilimia 40.4 ya kiasi cha tani cha 600,000 ambazo zinaagizwa toka nje. Kwa hiyo mkoa wa Singida peke yake tuna uwezo wa kupunguza kwa zaidi ya asilimia 40 ile deficit ambayo iko kitaifa. Kwa kama mikoa yote hii ambayo imeainishwa ikalimwa, tunaiachia hizo asilimia 60, 40 tunachukua sisi Singida, tunaweza. Na tukipata mbegu hizi tunaweza tukaenda zaidi hata zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo mimi naona kama alivyosema mwenyekiti, nafasi hiyo tunayo, ni nzuri sana. Tunalo janga hili, wote tumeshuhudia viongozi wetu wanavyohamasisha, lakini ukienda, kwa sababu dunia iko kiganjani, ukienda kwenye mitandao yako maneno mengi sana ya kukatisha tamaa, iko mijadala mingi mikubwa sana, sio Tanzania tu, ipo mijadala dunia nzima, na wakati mwingine tunaona mpaka kwenye YouTube watu wakionyesha mapungufu au kuwakatisha tamaa watu wasiende kwenye chanjo. Nadhani wote mnashuhudia. Tumeona mpaka kwenye vyombo vya habari matangazo mbalimbali. Kwa huko upande tunaona haya kwa sababu ya dunia ilivyobadilika kisayansi na teknolojia, tumepewa fursa ya kuona mabaya yote na yale ambayo yanaweza kuwa ni ya ukweli au sio ya kweli. Lakini tunaushuhudia upande wa pili unaoongozwa na viongozi wetu tuliowachagua, tuliowapa dhamana ya kusimamia nchi, ambapo moja ya kazi kubwa ya serikali yoyote ni kuona usalama wa watu wake. Maana huwezi kutawala watu kama hakuna usalama, na usalama unaweza ukawa ni kwenye chakula, kama kuna njaa maana usalama haupo. Usalama unaweza kuwa kwenye vita, kama kuna vita usalama haupo. Lakini usalama unaweza kuwa kwa watu kufa kwa magonjwa, kwa hiyo usalama haupo, au sio jamani? Kwa hiyo tumeona viongozi wetu akiwemo rais wetu akihubiri watu wachukue hatua kujikinga na COVID, lakini akionyesha mfano kabisa kwamba chanjo zimepatikana, watu wachanje.
Hatukuishia kumuona rais wetu tu, lakini tumeona viongozi wa dunia. Tumewaona viongozi wa Marekani Joe Biden akihubiri watu wake wakachanja. Tumemwona waziri mkuu wa Uingereza akihubiri watu wake wakachanje. Tumeona Angela Merkel wa Ujerumani anahubiri watu wake wakachanje. Tumeona rais wa Urusi Putin anahubiri watu wake wakachanje na wao wenyewe wakichanja. Kwa hiyo una chaguo mbili: kwenda kwa wale uliowaweka madarakani wanaosimamia usalama wako, au kwenda kwenye mitandao inayokupotosha. Ni chaguo ni letu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo manake ukweli upo, na dunia hii watu wameshafanya utafiti. Dawa iliyopo sasa hivi ndio hiyo. Ukienda Ujerumani wanachanja, ukienda Marekani wanachanja, ukienda kila mahala popote duniani sasa hivi ni kuchanja ili kuokoa maisha ya wananchi wa duniani. Kwa wito wangu kwa Watanzania, wito wangu kwa Wanasingida wenzangu, ni kweli ni hiari, lakini ni hiari inayokuambia nenda kuliko salama. Maamuzi ni yako, nenda kachanje.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.